Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya.
Comment zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao, wengine wanakuambia bwana Zuchu ni mkali kuliko Nandy, wengine wanasema Nandy ni mkali kuliko Zuchu. Dada, mambo vipi?
Safi, mzima.
Salama kabisa, naona umepoa poa hivi.
Sijapoa, niko kawaida. Yeah.
Bwana, Tanzania tuna wasanii wengi sana ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava. Wewe ni mmoja ya shabiki wa mwanamuziki gani Tanzania?
Mimi ni nampenda sana Nandy.
Unampenda sana Nandy?
Yes.
Nipe siri hapa, kwa nini wewe unakuwa ni mmoja ya wadada ambao unamshabikia Nandy?
Nampenda Nandy kwa sababu ni msichana mdogo alafu anapambana yeye kama yeye. Kuna wengine tunaona kwenye lebo, kuna wengine wamebebwa kama hivyo. Lakini always Nandy namuona amesimama yeye kama yeye. Yeah. Tangia naanza muziki namuona yeye kasimama. Sasa kama kuna mengine sielewi.
Bwana, sasa hivi kuna comment zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao kwamba Zuchu na Nandy kama kuna moja anakwenda kumpiku mwenzake. Hapo kwamba Zuchu anakwenda kumzima Nandy. Wewe unaweza kuizungumziaje?
Kwa mfano kama mimi ninaweza nikawa simpendi Zuchu, naweza nikaandika chochote kile cha kumhusu Zuchu hata kama akifanyi. Lakini kwa sababu tu mimi ni team Nandy lazima nitaenda kum nini Zuchu. Kwa hiyo kila mtu ana hivi anavyosikia. Lakini mimi nitaongea kile kitu ambacho nimekiona.
Lakini Nandy amekuwa akiimba muziki wa kulalamika lalamika hivi, mara ninogeshe.
Mara nyingi wasanii wengi huwa wanaangalia soko linavyoenda. Na ndio maana wengi sana wanakuwa na base kwenye mapenzi. Sasa sijajua yeye anavyokuwa na hiyo nogesha anakuwa nini, sijajua nini anakuwa anapitia. Kwa sababu kuna watu wengine kile ambacho wanapitia ndio kile ndio wanachokiimba. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona poa.
Nandy kama Nandy, sasa hivi bila shaka umemfuatilia kwa muda mrefu sana na mpaka sasa hivi bado hujaacha kuwa moja mafansi wa Nandy. Kitu gani ambacho umekiona 2020 Nandy amekifanya na ukasema da, Nandy kweli hapa kanikosha roho?
Nandy alivyokuja kuintroduce biashara yake ya saluni, nafikiri kweli alinikosha kwa sababu ameona mbali. Hata kama siku muziki kuja kubuma bado anaweza kusimama kwa miguu yake kwa biashara nyingine. Na ndivyo ambavyo vijana tunatakiwa tuwe. Sio lazima usimame kama ni labda ni nguo za watoto usimamie hapo hapo, hapana. Tunatakiwa tunaangalia upande wa pili. Kwa hiyo kwa hilo mimi Nandy ninampongeza. Kafanya kitu kikubwa.
Ukimwangalia Nandy, kitu gani ambacho waga ukipendi? Kwa sababu tumeona Nandy muda mwingine anavua pete ya mpenzi wake Billnass, mara anatupa, mara iko hivi na hivi. Wewe kama shabiki wa Nandy, unapokuwa unaona mambo kama yale, waga unahisi kitu gani?
Sitaki kuhukumu kwa sababu sijapewa mamlaka kuhukumu. Kwa hiyo mpaka mtu anaamua kuvua pete, hizo kila mtu huwa anapitia. Labda kwa sababu yeye ni kioo cha jamii, kila mtu anamjua. Tunasema hivyo. Lakini hata kwa watu wa kawaida watu hiyo hadi wanapitia. Mtu leo ana hasira zake anavua pete anatupa, kesho amevaa. Mtu mwingine anaamka sikio anaona nikienda status nikiandika kitu fulani mapito yangu, yani ndio hivyo. Mtu mwingine ananyamaza. Kwa hiyo ni maisha tu ya kawaida.
Kitu gani ambacho waga ukipendi kwa Nandy tangu aanze kumfuatilia?
Sijawahi kuona kitu amenikwaza. Namuona yuko vizuri.
Kweli?
Yes.
Sasa hivi Nandy akipanda jukwani kama anakuwa hajiamini hivi kwa sababu ya ujio wa Zuchu, amekuja kwa kasi kubwa sana.
Kwa kweli mimi hilo sijui, labda nilifuatilia. Yes. Sababu sijaenda kwenye hayo majukwaa. Kwa hiyo siwezi kuongea kitu ambacho sijawahi kushuhudia kwa macho yangu.
Hizo ni comment ambazo watu wana comment kwenye ukurasa wa Nandy kwamba Nandy sasa hivi hata ukipanda jukwani unakuwa umepoa hivi. Ukikumbuka kwamba da, naona kama naenda kupotezwa hivi. Na
Sasa hizo comment ni comment za washabiki. Umeelewa eh?
Ukimwangalia Nandy na Bilinenga, Billnass, ni nani ambaye unaona kabisa huyu kama anamzingua mwenzake?
Hasa mimi kwenye masuala ya mapenzi sisi nikaongelea kabisa.
Bwana tema cheche bwana, wana wako pale.
Sasa siwezi ku nani, siwezi nikaongelea masuala ya mapenzi ya mtu. Wao mwenyewe wanajua kwa sababu siwezi kusemea moyo wa mtu. Na siwezi kumhukumu mtu. Naweza kusema Nandy hajatulia, kumbe nafsi yake ndio imetulia.
Lakini kwa kuangalia angalia hivi, unaona kabisa kweli Bilinenga.
Siwezi kuhukumu kwa nje. Wao ndo wanajijua. Mimi siwezi kuhukumu. Yes.
Hauna kwepa wana wako pale kwa sababu mashabiki wanakuona pale.
No, sio kama wananiona, lakini ninachosema mimi kwamba siwezi.
Lakini ukimwangalia Bilinenga, Billnass, ni kweli kabisa moyo wake unaweza ukatulia na Nandy kweli?
Yes.
Ama tu na Bilinenga nazingua tu?
No, anaweza katulia. Yes. Kwa sababu mapenzi hayatabiliki. Yule ambaye unamdhania siye ndio huwa anakuwa ndiye. Na yule ambaye tunasema huyu ametulia lakini mwisho wa siku anazingua. Kwa hiyo mapenzi huwa hayatabiliki. Yeah.
Kwa sababu kuna kipindi kulikuwa kuna mambo mengi sana kama aliingiliana hivi Nandy na Billnass kwamba Nandy ni mdogo kwa Billnass.
Mapenzi hayana umri. Yeah. Kwa sababu hata ukiona mtu ana miaka 10 akaloa na amini 18 akaloa na mtu miaka 60, ni choice yake. Moyo ulikomtuma huko ndo unakoenda.
Ne?
Yeah. Moyo ukikutuma ndio huko unakoenda.
Kwa hiyo mapenzi hayana umri kabisa.
Mapenzi hayana umri.
Hayachagui.
Kwa mfano sasa hivi kitu gani ambacho umekiona kwa Nandy kimebadilika sasa?
No, mimi kwa Nandy naona amekuwa tofauti na vile vilivyokuwa ameanza. Kwa sababu ni mtu ambaye namfuatilia, naona kabisa anakuwa kibiashara, anafanya mambo ya kimaendeleo, mengine anaposti, mengine chini ya carpet, tunaona tunajifunza. Sema kibinadamu hatuwezi kumkubali mtu. Yaani hivi vitu ambavyo tumeumbiwa. Mtu anaweza kaposti kitu baada ya kujifunza akasema anajisifia, lakini ndio hivyo. Lakini tunaona kabisa ni binti mdogo mwenye maendeleo. Kwa mfano kama mimi najifunza. Natamani pale anakopita na mimi nipite. Yes.
Tuliona Nandy alitoa ile ngoma ya Acha Lizame. Aliamua kumweka Harmonize Konde Boy. Asingekuwa Harmonize Konde Boy mle ndani kwamba ngoma ilikuwa ilipoa sana.
Mbona Konde Boy wa kawaida sana? Wa kawaida. Na Nandy ameimba nyimbo nyingi sana ambazo yuko peke yake. Unajua ingekuwa ndo wimbo wake wa kwanza tungesema hivyo, lakini Nandy ameimba nyimbo nyingi za nani yuko peke yake. Kwa hiyo mimi nachoamini Nandy kimuziki amesimama, yuko vizuri. Sio mgeni kwenye game. Yeah.
Kwa sababu Nandy baada ya kufanya ile ngoma na Harmonize Konde Boy ile Acha Lizame, ngoma ilipiga sana viewers wengi sana, na baada ya muda mchache akatoa tena ngoma na Alikiba Nibakishie. Sasa hivi kwamba Nandy kama anatembelea migongo hivi ya wasanii wazito wazito ili kuhakikisha kwamba na yeye anajipatia views wengi.
Sio kweli, lakini mimi nachoamini kwamba wanamuziki wanakuwa na zile na nini ratiba zao kwamba safari hii labda nitatoa wimbo fulani nitamshikisha mtu fulani, yani hivyo mimi ninavyoelewa. Sasa kusema kama tena anatumia mtu ana msanii mkubwa ndo atoke sio kweli. Lakini mimi naamini Nandy hata angekuwa peke yake akitoa wimbo na bado anasimama.
Nandy amekuwa akitoa nyimbo nyingi sana lakini alikuwa hapati views kama sasa hivi tunaona anamtumia Harmonize, anamtumia Alikiba, ndio maana sasa hivi
Labda watumiaji wa mitandao tumezidi kuwa wengi tofauti na zamani. Ukiangalia hata alivyoanza, ukiangalia hata miaka 2008 na sasa hizi tuliopo ni tofauti. Na labda Mwenyezi Mungu akitupa uhai 2021 itakuwa tofauti kabisa. Na watu sasa wanafuatilia muziki wanajua. Kwa hiyo mimi nadhani hii ni sababu kwamba utandawazi umekuwa.
Wale ambao wanasema kwamba Nandy anakwenda kuzimwa na Zuchu wanazingua ama hii ina ukweli kabisa?
Siwezi kusema kwamba wanazingua au hawazingui. Kila mtu ana maoni yake. Yaani kila mtu ana maoni. Kwa mimi kama mimi naona wanazingua. Kwa sababu Nandy namjua na amesimama peke yake na ameimba na watu wengine na maisha yanaenda. Sijajua kwa upande wao, lakini kwa upande wangu mimi naona Nandy yuko vizuri. Yeah.
Unatamani siku ya ndoa ya Nandy uwepo?
Yes. Tena ikiwezekana niwe msimamizi kabisa. Yeah, natamani.
Bwana, nashukuru sana.
Karibu sana.
Sasa bwana mtazamaji, ni kwamba unaweza kudondosha comment yako hapo chini. Nilikuwa napiga story na mrembo hapa, akazungumza vitu vingi sana. Ni nani mkali kati ya Nandy na Zuchu? Lakini kazungumza hapo kwamba bwana, Nandy yuko vizuri kabisa.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya.